Agano ni mapatano kati ya Yesu na kanisa. Agano ni mapatano kati ya Yesu na watumishi. Agano ni mapatano ya Mungu pamoja na nchi ya Tanzania. Agano. Kwa nini halituongozi hili agano? Maanake kuna mahali tumeondoka. Kwa hiyo tunapoanza kuomba lazima tunarudi kwenye agano. Tunamwambia hivi, Mungu, ni kweli kabisa uovu tuliotenda hauwezi ukaelezeka tukakushawishi kwa lugha, kwa sababu Samueli ana uwezo wa kuomba hayupo, na Musa naye ana uwezo wa kukushawishi mpaka ukawasamehe Waisraeli naye hayupo. Kwa hiyo sisi tunaomba tukubaliwe kwenye agano. Ndani ya agano ndiko kuna sauti ya Mungu. Ndani ya hiyo agano ndiko kuna njia zake. Ndani ya agano ndiko kuna majawabu yote. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu anatusikia pale tunaposimama kusema naye. Yesu anapenda umoja. Kipindi kile nilikuja hapa, au kabla ya kuja hapa, nilikuwa nazunguka peke yangu, si ndio? Wale tuliokutania Bahari Beach nilikuwa peke yangu. Lakini Mungu anapotaka kuthibitisha jambo katika nchi, lazima Petro na Paulo wakutane. Na wakikutana lazima lugha yao iwe moja. Haleluya. Kwa hiyo tulipokutana mimi na mtumishi Tengo, utamsikia tu muda si mrefu sana, ambaye Bwana amempa mzigo kwa ajili ya ulimwengu, si Tanzania tu. Kwa hiyo twende pamoja na wewe. Njia za Mungu zote ziko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaweza akapewa agizo. Kila mtu anaweza akapewa agizo, lakini si kila mtu anaweza akapewa njia za Mungu. Mnanisikia ninachokisema? Waisraeli walipewa agizo kutoka Misri kwenda Kanani, lakini aliyefanikiwa kujua njia za Mungu ni mmoja tu, Musa peke yake. Kwa yeye kapewa agizo, akapewa na njia. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya Yehu. Si mnamjua Yehu? Yako mambo ambayo nafikiri wote tulioko hapa tumekuja kwa ajili ya maombi, si ndio? Kuombea taifa na mambo ambayo yamesikiwa, mambo ambayo Mungu amekusudia kuyatenda. Unajua watu wengi sana wanauliza kwa nini tangu tumesema hakuna kwa dalili, mbona hayatokei? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tangu tumesema ikizidi sana ni miezi 4 5, lakini Mungu tangu amesema na Ibrahimu na Ayubu, huyo nani yule aliyetengeneza safina, miaka 120. Mungu kama Kama amenyamaza. Kumbe wakati amenyamaza anawasubiri watengeneze njia ili waingie kwenye njia yake. Kwa na sisi unapoona umeyasikia, lakini kama amenyamaza, maanake anaisubiri Tanzania itengeneze njia zake. Kwa hiyo wewe uliyekusanyika hapa na wengine wote wanaotufuatilia sasa hivi, maana yake Tanzania na nchi zote ambazo zimetajwa na Mungu zinasubiriwa kutengeneza njia. Sasa wakati Mungu anapoleta mambo kwa ajili ya nchi, kuna jambo moja Yona hakulijua. Hakujua nia ya Mungu ni ipi kwa Ninawi. Ninawi iliingia kuomba kama ujumbe ulivyosikiwa, lakini walidumu muda mfupi sana wakaasi. Mnanielewa? Kwa nini? Kwa sababu aliyepewa dhamana kuwaonyesha hiyo toba alikasirika walipotubu, akagombana na Mungu. Kwa hiyo alikosekana mwenye kuwaendeleza wafanyeje. Kwa hiyo maana yake baada ya muda mfupi waliasi. Tunaenda sawa sawa? Mungu anapoleta tubuni, tubuni, maana yake anataka matengenezo. Anataka matengenezo. Anaposema tubuni ni ufunguo, ni sawa sana mtu kusema hodi. Hakuna mtu mgeni anaweza akaingia kwenye nyumba bila kugonga hodi, si ndio? Lakini shida yake hata ieleza akiwa nje ya mlango. Tunaenda sawa sawa? Ni lazima mpaka aingie ndani. Na Mungu naye anapotaka kuwakusanya watu kwa ajili ya nchi, lazima aje na usemi tangu mwanzo, ombeni toba, tubuni. Tunaenda sawa sawa? Na watu wengi sana wanakimbia kutubu, wengi sana. Lakini angalia, kadri tunavyotubu ndivyo Mungu anavyozidi kutangaza uharibifu, si ndio? Sasa anapokuja kusema tubuni, lazima tujue tutubu kwa namna ipi. Wakati Yesu anahubiri ile Mathayo sura ya ngapi? Ya 4, ule mstari wa 17 anasema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuishia kusema tubuni. Alipomaliza kusema, angalia ule sura ya 5 kilichofanyika. Alipowaona makutano akaketi, maana yake akaanza kufanya matengenezo ndani ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wakati huu wa toba inayoendelea juu ya nchi na mambo yaliyofunuliwa, sina haja sana kuyarudia, maana umeyasikia na mengine unazidi kuyasikia. Kama Mungu ambavyo anavyotupa neema, tunazunguka tunaenda kwenye mapango, kwenye milima, na wengine ambao mmebahatika kuona tunasema na miti. Yaani hatuigizii wala hatuna maisha yetu sisi, hatuigizii. Yaani hebu angalia, Mungu anakuambia kaseme na miti. Haujawahi kusikia mtu ukizungumza, alafu anakuambia kaseme na huu mti na wenyewe waambie utubu. Maana yake jambo hili liko serious.
Tunaenda sawa sawa? Kwa tunazunguka kila mahali, kila mahali. Kuna jambo moja ngoja nikuonyeshe. Juzi Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hivi, kwa nini nimewapa nafasi ya kuzunguka kila eneo, yaani nchi hii nzima tuiendee, wilaya zake, mikoa yake na vijiji vyake, tukiomba kwenye milima na mito na mapango na miti. Akasema hivi, aliniambia hivi, wakati Tanzania haijapata uhuru, maana yake zilikuweko ibada zilikuwa zinaendelea zilizo nje na Mungu, si ndio? Akasema ilipokuja kupata uhuru, hayupo aliyeinuka kuionyesha serikali kwamba wainuliwe watumishi kwenda kuondoa hizo ibada zilizokuwa zinaendelea. Hivyo mnanielewa? Kwa hiyo zile madhabahu zote zikaendelea kuwa hai. Kwa hiyo watu wanapoingia kwenye maombi, na kweli kabisa wanaomba kila mahali, lakini kama ile madhabahu iko hai, lazima unapomaliza kuomba shetani anaenda kuiamsha. Kasome Yeremia 17. Anasema hivi, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya nini? Ya chuma, na wana wao wazikumbuka madhabahu zao. Huzikumbuka, maana yake ziliwahi kuwepo, halafu zikasauliwa, halafu tena zinarudiwa. Kwa hiyo linapokuja swala la matengenezo, lazima Mungu awapeleke mahali ambapo zimesimama. Na Yesu naye akasema huwezi ukachukua vitu vyenye nguvu kama hujamteka mwenye nguvu. Sasa mwenye nguvu shetani kalitweza nguvu kanisa, amelitweza nguvu, maana yake amelishinda, si ndio? Sasa lazima tufuate huko anakosimamia kulishika. Ndio maana unaona tunaenda, yani tukimaliza hapa ibada tuna safari nyingine tena. Yaani hapa tukimaliza ibada hapa, iwe saa 11 iwe saa 10 na ngapi hatujui, iwe saa 7 mchana hatujui. Kwa hiyo hatulali. Tukiona tumechoka sana tunapaki gari kando kando ya barabara, tunalala labda lisali moja au nusu saa ili tupate nguvu, tusije tukapata shida barabarani. Sasa yako mambo matatu ambayo mimi nitakuwekea msingi wake. Mwalimu Tengo atakuja akuonyeshe utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Mungu anamuumba mwanadamu, hakumuumba halafu akamwekea kiapo, maana walikuwa wanaelewana. Kiapo kilikuja, maana yake unaposema kiapo ni mapatano ya mtu na mtu. Maana yake kama ni kiapo, maana yake mmoja hamwamini mwingine, si ndio? Yaani ukisema hivi tuapiane, tuapiane mimi na wewe, maana yake yule hakuamini wewe na wewe humwamini huyo, si ndio? Okay. Mungu aliposema, alipoanzisha agano, maana yake mtu huyu ninamtaka, lakini niliwahi kumpa nafasi ya kuishi bila kiapo, akafeli. Tunaenda sawa sawa? Sasa ili kwa wakati huu nimpate tuishi pamoja, ni lazima tuweke Kiapo. Ili mimi nikimkuta ametoroka, simtafuti yeye, mimi nakuja kwenye kiapo tulipoapiana. Hujanielewa? Kwa nini? Ngoja nikupe mfano huu kabla sijaendelea. Kwa nini wanandoa waliofunga harusi kanisani, akitaka kumjua mke wake anazini, huwa anaanza kuangalia wapi? Kidoleni, si ndio? Anaangalia pete. Siku tu akiikuta haipo, hamuulizi umetoka wapi, atamuuliza hivi, pete iko wapi? Si ndio? Kwa hiyo maana yake kiapo chao kiko kwenye ile pete. Ndiyo maana wana wa Israeli walipolia wakiwa Misri, Mungu hakukumbuka kilio. Mungu alikumbuka kiapo kati ya yeye na Ibrahimu. Halafu akakisikiliza kile kiapo kinasema nini. Sasa walipotoka Edeni, Mungu akaanzisha mahusiano yaliyosimamisha kitu katikati ili kumvuta huyo aliyetoka wakutana na Mungu. Kinaitwa agano. Wengi sana manabii mlioko hapa na watumishi na wahubiri na wengine wanaotusikia, kila mtu amefunuliwa Tanzania ni nchi ya nini? Ya agano, si ndio? Kasome. Kitaka kuifuatilia, ifuatilie kwenye Ezekieli 30, ifuatilie na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 8, kaisome hapo utaikuta. Ham yule aliyelaaniwa na Nuhu ndiye anayesemwa Ham wana wa Nuhu, Misri na Kushi na Putu na Ludi. Zote utazikuta hapo. Sasa Kushi zote hizo, sasa mimi siendi huko. Nataka kukuonyesha kwenye Ezekieli hiyo 30, hiyo nchi ya agano unayoionyeshwa iko katikati ya majina hayo hayo yaliyoko kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Iko hapo hapo imetajwa kama nchi ya agano. Sasa waliofunuliwa na Mungu wakajulishwa Tanzania ni nchi ya agano. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia, Watanzania au kanisa linapokuwa linatembea ndani ya hiyo nchi, Mungu anapotaka kuwafuatilia watu walioko ndani ya hiyo nchi, hawafuatilii watu kama watu, anafuatilia lile agano lililoko katika hiyo nchi na hao watu. Mnanisikia ninachokisema? Nataka nikuonyeshe ili kuacha kitanda chako kuja hapa, tumekusanyika hapa, maombi yako utakapoyaomba ukiwa ndani ya nyumba yako ujibiwe kwamba siku ile mlipokutanika pale nilisikia, ili ndani yako yatolewe maelekezo mengine. Kwa sababu kuomba tunaomba, lakini kwa nini Mungu anapiga? Waisraeli walienda kuuliza, ukisoma Waamuzi 20, uovu umeingia Israeli, umezalishwa na wana wa Benjamini. Kosa lao limeanzia sura ya pili, sura ya 20 uovu ukaingia. Wana wa Israeli wakaenda wakaomba, wakauliza Mungu, twende vitani? Mungu akajibu akasema nendeni, wakafa. Nini Mungu alikuwa anaangalia kwenye yale maombi? Sasa mambo haya Yesu ameachilia kila mtu, kila nchi, kila taifa liyafate. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu tu kukuwekea msingi.
Nakwambia hivi, tunaweza tukaomba, unaweza ukaomba maneno 10,000 halafu ukaomba maneno matatu. Aliyeomba maneno 10,000 akasikiwa. Aliyeomba maneno matatu akasikiwa kuliko aliyeomba maneno 10,000. Sasa cheki, Mungu anapokuja, Yesu alipoelekeza mambo haya akasema hivi, watu wameacha haya mambo matatu, wameacha agano la kwanza, wameliacha agano lake. Mtu anaweza akaimba yuko nje ya agano, lakini anaimba. Mtu anaweza akahubiri lakini yuko nje ya agano. Mtu anaweza akaomba lakini yuko nje ya agano. Kwa hiyo Mungu anapokuja haji kwa sababu umeomba, anakuja kwa sababu kuna kitu kimesimama mbele yako. Ngoja tuangalie Danieli alipoanza kuomba aliomba nini? Tusome kitabu cha Danieli. Danieli 9. Ngoja nikusomee hapa haraka haraka. Danieli 9. Na kuwekea tu msingi, Mtumishi Tengo atakuja akuonyeshe cha kufanya ndani ya hayo mambo matatu. Danieli 9, maelezo yanaanzia mstari wa kwanza, ila mimi nitasoma mstari wa 4. Utaona Danieli wakati akiwa kule Babeli, baada ya kusoma vitabu akajua hesabu ya muda walioamuliwa kukaa Babeli, si ndio? Moyo wake ukasukumwa kwenda kuomba. Lakini kabla hajaingia kwenye maombi kueleza anachotakiwa kueleza, cheki alichoanza kuomba. Ule mstari wa 4 unasema hivi: nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikae maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Eti angalia alivyoanza kuomba. Biblia inasema hivi, akaanza kuomba akisema. Angalia alivyoanza kusema. Kwa nini hakusema Mungu tumetenda dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Danieli wakati ameingia kwenye maombi alijua Mungu huwa anashikilia kitu gani. Alijua Mungu huwa anashikilia agano. Kwa hiyo akajua hivi, hata kama nikisema maneno 10,000, kama niko nje na lile agano alilolishikilia ni sawa na bure. Ndio maana humuoni yule malaika alipomtokea hamwambii hivi, Danieli, tangu ulipoomba siku 21 ilitolewa amri. Ila aliambia hivi, tangu siku ile ya kwanza ulipojinyenyekeza kuomba. Nini alichojinyenyekeza kuomba? Haya mambo mawili, agano na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, akasema hivi, Tanzania mkiendelea kuomba namna hii hamtasikiwa, mtapiga kelele, mwisho itageuka kuwa desturi. Bwana Yesu asifiwe. Itageuka kuwa desturi ya maombi. Mungu wakati huu ameagiza dharura, yani kama unavyoona ambulance, ile ambulance inapopiga ule mlio huwa inaomba ipishwe, Maana ni ya dharura. Maana yake ndani ya hiyo gari imebeba hatari, si ndio? Kwa hiyo ikikutwa haina mgonjwa, huiwezi kuisikia ikipiga ule mlio, bali na yenyewe itafuata sheria ya barabarani kwa kufuata foleni. Tunaenda sawa sawa? Ndiyo maana hata serikali inakwambia hivi, kama una jambo la dharura, kitu cha kwanza washa taa, halafu uwashe azadi. Maana yake una jambo la hatari, maana yake hiyo ni dharura. Kama una mgonjwa na yuko mahututi, ukasema inabidi tu nifuate sheria za barabarani, nitapanga foleni, unakuja kufika Muhimbili alishakufa. Sasa sikilizeni, kama utafikiri kwamba hii ni desturi ya kuomba kila mnapokutana kuomba, mtashangaa bahari ya Hindi, mji wa Dar es Salaam, imeshaupiga nusu yake. Hautajua maji yanasogea, kwa hutayaona, hutayaona, ila tu macho yetu yatakuwa yanaona maji hayasogei, lakini kadiri wewe unavyoamka maji unakuta yamevuka mpaka wake. Kwa nini? Kwa sababu umeomba kwa mazoea. Haleluya! Kwa hiyo wakati huu tunapoenda kuomba, nakwambia hivi, kama tutaomba kwa namna hii, kwa nia moja, wote tulioko hapa, Yesu atajifunua masikioni mwako, atajifunua masikioni mwako. Kwa hiyo Danieli aliposema hivi, maana yake alikuwa anaonyesha kwamba sisi tumeliacha agano, wewe ushikaye maagano. Maana yake sisi Mungu leo kujikuta tuko Babeli, agano lako linasema hivi, tunatakiwa tuwe Kanaani, lakini leo tuko Babeli. Maana yake uwepo wa Babeli tumeacha agano. Kwa hiyo tunaomba uturudishe kwenye agano. Hivyo mnanisikia? Kwa sababu kilichowatoa Misri hakikuwatoa kwa sababu Musa ameenda. Kilichowatoa Misri ni agano. Biblia inasema hivi, walipolia akalikumbuka agano. Kwa na sisi tunatakiwa tukianza kulia, kitu cha kwanza likumbuke agano, kwamba Tanzania ina agano la uamsho wa Injili. Kwa hiyo wewe unayeomba kuiombea nchi, omba agano la Mungu lirudi lisimame tena, halafu watu warudi kwenye hilo agano, kwa sababu agano ndilo linaloamua uzae au usizae. Agano ndilo liliamua wateswe au wasiteswe, pamoja na nguvu walizokuwa nazo za kujenga mapiramidi, lakini walikuwa hawana nguvu za kuwapiga Wamisri. Tunaenda sawa sawa? Maana yake nguvu za kubeba lile jiwe kulipandisha kule juu, yale mapiramidi yaliyojengwa Misri, si yalijengwa na Waisraeli? Leo yanaweza yakapandishwa na winchi hata mbili jiwe hili, lakini lilipandishwa na watu ambao nguvu zao zilikuwa na uwezo wa kuwapiga Wamisri wakapotea katika uso wa dunia, lakini hawakuweza. Kwa nini? Maana agano ndilo lilikuwa linasema watateswa muda wa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wana wa Israeli walipomlilia Musa, Siku wanalia, hawakulia ili watoke Misri. Wao walilia ili wapunguziwe adhabu. Ndiyo maana wakati Musa ameenda wakamwambia hivi, ona sasa umekuja kutuharibia kwa Farao. Kwa hiyo ikiwa Tanzania imeacha agano, lazima uovu ufunuliwe, uwe wazi. Kama watu wameliacha agano, watasikia mambo, masikio yao yatawasha juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu anapoangalia, haangalie ule uovu uliopanda juu ya nchi. Anaangalia agano lake, analikuta liko tupu. Anawakuta wana maombi wako nje na hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Sodoma na Gomora. Ngoja nikuonyeshe. Sodoma na Gomora ilipigwa si kwa sababu ya uovu uliokuwepo. Kwa nini? Kuna uovu upo sasa zaidi ya Sodoma na Gomora. Tunaenda sawa sawa? Okay. Maana yake Sodoma na Gomora ilipigwa kwa sababu mwana maombi aliyepewa dhamana ya kuomba alifeli kuomba. Ngoja nikuonyeshe. Angalia Yesu alivyosema. Alisema hivi, kama leo Sodoma na Gomora ingekuwepo ikalisikia neno hili, ingefanyeje? Maana yake hilo neno lilikuwemo kwenye kifua chake wakati anakutana na Ibrahimu, lakini alishindwa kuliomba. Na wewe ni vile vile kwa wakati huu unaweza usijue kuomba, Tanzania ikapigwa. Unaweza usijue kuomba, dunia ikaingia kwenye adhabu, lakini neno la namna ya kuomba lipo. Kwa hiyo akasema watu wameliacha agano, kwa hiyo wanafanya mambo nje na agano. Unaweza ukafanya kazi za dharura, lakini si nje na mkataba. Mkataba umeandikwa, kazi zako ni mwisho saa 12, halafu ikaingia dharura. Ndio maana ukifanya kazi za namna hiyo huwa hazihesabiwi kwenye mkataba uliofunga na hiyo kampuni. Maana yake sasa, cheki, utahesabika uko ndani ya kampuni unafanya kazi, lakini hiyo kazi iko nje na mkataba unaofanya kazi. Sasa chaelewa. Yaani ngoja nihame hapa. Nisikuchoche kwa sababu tunakokwenda ni parefu. Ngoja nirudi hapa. Huyu ndugu wakati anamsemesha Mungu tumeacha agano, alikuwa anaonyesha hivi, kumbuka agano lako na sisi. Kilikuwa ni kitendo cha Mungu kuwachukua wana wa Israeli bila Danieli kuomba na akawarudisha Israeli. Kwa nini? Kwa sababu neno lake kutoka kwa nabii Ezekieli na Yeremia lilikuwa ni hivi, waambieni wana wa Israeli watakao utumwani miaka 70. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kama miaka 70 imeisha, hakuhitaji asubiri maombi ya Danieli ndipo Waisraeli warudi. Ndiyo maana kasome Biblia pamoja na Danieli kuomba kama aliwarudisha Waisraeli. Wanakuja kurudi kwa nabii Nehemia na kina Ezra, si ndio? Lakini aliyetubu ni Danieli, akionyesha muda wa kukaa Babeli umeisha, lakini mwisho wake anaambiwa hivi, wewe utalala pamoja na baba zako kwa amani.
Maana yake hakupewa solution wataondoka lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi aliyokuwa anaomba yalikuwa nje na muda. Yaani kwamba Danieli, ulipaswa kutubu kabla hamjakamatwa kuja Babeli. Sasa kama muda wa miaka 70 umeisha, sasa hii toba inahusu nini? Tunaelewana sasa? Kwa Danieli naye akaongozwa akasema hivi, hata kama nitalala pamoja na baba zangu, kumbuka agano, watu hao waondoke hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Yesu alisema hivi, hii ndiyo damu yangu ya agano. Agano ni mapatano kati ya Yesu na kanisa. Agano ni mapatano kati ya Yesu na watumishi. Agano ni mapatano ya Mungu pamoja na nchi ya Tanzania. Agano. Kwa nini halituongozi hili agano? Maanake kuna mahali tumeondoka. Kwa hiyo tunapoanza kuomba lazima tunarudi kwenye agano. Tunamwambia hivi, Mungu, ni kweli kabisa uovu tuliotenda hauwezi ukaelezeka tukakushawishi kwa lugha, kwa sababu Samueli ana uwezo wa kuomba hayupo, na Musa naye ana uwezo wa kukushawishi mpaka ukawasamehe Waisraeli naye hayupo. Kwa hiyo sisi tunaomba tukubaliwe kwenye agano. Ndani ya agano ndiko kuna sauti ya Mungu. Ndani ya hiyo agano ndiko kuna njia zake. Ndani ya agano ndiko kuna majawabu yote. Ndani ya agano. Jambo la pili, watu wameondoka mlimani, kwenye mlima wake, mlima mtakatifu. Mlima mtakatifu maana yake ni? Hebu tusome Kutoka sura ya 3 na kupitisha pisha tu, halafu kwa kuwa tuko watu wawili, kwa usemi wangu Mungu amenipa nafasi hii ni kuonyesha maeneo haya. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 12, Biblia inasema hivi. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 12, Biblia inasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Sasa unisikilize, nini maana ya mlima? Mlima, anaposema mlima wangu mtakatifu, tangu siku Adamu alipoondoka chini ya mamlaka ya Mungu, aliondoka kutembea kwa sauti ya Mungu. Tunaenda sawa sawa? Tangu siku ile Musa anawatoa wana wa Israeli, ndipo ilipokuwa siku ya kwanza tangu uasi uingie Eden, Mungu kuanza kutembea na watu kigurupu na kuisikia sauti yake. Ngoja nirudie. Ndipo tangu siku hiyo neno lilishuka kutoka pale mlima Sinai likaanza kuwaongoza Waisraeli mpaka kufika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wakati anamwambia Musa mtamwabudu Mungu katika mlima huu, maana yake hapa ndipo nitakaposhuka kusema na mkutano huu. Maana yake neno langu litashuka kuanzia hapa. Kwa hiyo walichokuwa wanaambiwa mtamwabudu Mungu katika mlima huu, maana yake mtakuja kupokea neno langu la kuwaongoza katika mlima huu. Kwa hiyo walichokuwa wanaonyeshwa ni neno walilolipokea kutoka kwenye ule mlima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, cheki Yesu alichokuja ukisema kwenye Yohana 17. Kwenye Yohana 17 tupasome tu haraka haraka. Kwenye Yohana 17, ndani yangu nasikia moto. Tukamlilie Mungu tukimsemesha kwenye mambo haya matatu haya, tukiwa na nia moja, nia yetu ikiungana, Kigamboni ataitikisa na Dar es Salaam ataitikisa, na nchi itajua kwamba Mungu ameingia mjini. Angalia Yohana 17, ukisoma ule mstari wa kwanza ni maelezo ya Yesu, lakini ujumbe uko kwenye mstari wa 6 ambao nitakusomea. Ule mstari wa 6 unasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Mstari wa 7, sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Sasa unisikilize vizuri. Katika nchi hii sasa hivi, tusisemee tu ulimwenguni, tusemee hapa tulipo sisi kwenye nchi yetu ambako tumepewa nafasi ya kuomba. Tunaenda sawa sawa? Kila kona neno linahubiriwa, si ndio? Lakini cheki, kadiri lile neno linalohubiriwa ndipo uovu unazidi kupanda. Tunaenda sawa sawa? Kwa mujibu wa Yesu anasema hivi, neno ulilonipa walilipokea wakasadiki kwamba hakika ni la Mungu. Tunaenda sawa sawa? Neno linalohubiriwa kwa sasa, nchi na watu hawasadiki, ndipo wanazidi kulitenda dhambi hilo neno wanalolisikia. Maana yake neno limeachwa. Ule wakati wa Amosi aliyousema kitabu cha Amosi 8 ule mstari wa 11, nitaleta njaa katika nchi, njaa ya kutokulisikia neno langu. Watu kiu ya kusikia inakuja ndani, halafu hawasikizishwi yale maneno ya kuondoa ile kiu. Ile kiu inaposhindwa, cheki, mtu anayesikia kiu ya kuvuta bangi, si ndio? Asiposaidiwa ataenda akavute bangi. Biblia inasema hivi katika Zekaria ile sura ya 12, ile sura ya 10, Biblia inasema hivi, siku zinakuja Mungu atachochea unajisi katika nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, si ndio? Atachochea unajisi. Atauchocheaje?
Sikilize, mtu anapokoswa kupata kile ambacho ndani yake kimeingia, hicho kitu ambacho kimemsukuma kwenda kupata kitu fulani alichokuwa anakitaka, akikikosa, hicho ambacho kilikuwa kimeinuka kinaenda kinazaa uovu. Angalia, mtu akisikia njaa, ile njaa lazima imsukume kwenye chakula, si ndio? Akikosa chakula huwa na uhakika anaenda kuiba. Watu wanaposikia kiu ya neno linapokosekana, cheki uovu unaoanza kuzaliwa juu ya nchi, ndio unauona huu. Kwa nini? Neno limepotea. Sasa tunaombaje kurudi kwenye hilo neno? Majibu yako hapa hapa, uendelea tu kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlima ule ambapo watu walilipokea lile neno, maana yake lile neno, zile amri wameziacha. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, madhabahu ya Mungu imetelekezwa. Madhabahu ya Mungu imeachwa. Madhabahu yake kwa nje inakuwa ni madhabahu, ndani haitoi solution kwa mtu anaiendea hiyo madhabahu katika roho. Ngoja nikuonyeshe haya maeneo. Isaya 56. Isaya 56 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Isaya 56. Isaya 56 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya, na wanadamu wayashikaye saa, azishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu. Kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu. Angalia alipoanzia, anaonyesha agano. Ule mstari wa 5 anasema, nitawapa hao nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Cheki hayo maelezo ya Mungu. Angalia alivyoonyesha. Ameonyesha hivi, kama agano langu watalishika. Cheki ahadi zilizoahidiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Ule mstari wa 4 amesema hivi, anasema hivi, kwa maana Bwana awaambie hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu. Angalia ule mstari wa 5 anachoanza kukikaidi kwa wale waliolishika lile agano. Jambo la kwanza, ule mstari wa 5 anasema hivi, nitawapa hawa nyumbani mwangu nini, na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema. Hizo ni ahadi zake kwa watu walioshika nini? Agano. Anaendelea kusema ule mstari wa 6 anasema hivi, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila ashikaye sabato asizivunje, na kulishika sana agano langu. Akalirudia mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7, angalia anavyosema, nitawaleta hao. Wapi? Wale walioko ndani ya hilo agano. Nitawaleta hao. Kwa nini hasiseme nitamleta kila mtu? Hao walioshika sana agano langu nitawaleta hao. Kwa nini atawaleta? Angalia atakapowaleta nini atawapa. Ule mstari wa 7 unasema hivi, nitawaleta hao nao hata mlima wangu, maana yake kwenye neno lake. Tunaenda sawa sawa? Maana yake nitakapowaleta walioko ndani ya hilo agano, nitawasikizisha neno langu. Neno lake ni sauti yake, neno lake ni yeye mwenyewe, neno lake ndio lililoumba kila kitu, neno. Kwa hiyo neno haliji kama agano halijasimama. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huku juu angeanzia nitawaleta katika mlima wangu, halafu walishike agano langu. Angeanzia kusema namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tumalizie mstari wa 7. Anasema hivi, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Cheki. Kwenye hiki kitabu cha Isaya mambo matatu yamezungumzwa: agano, mlima na madhabahu. Ili wafurahishwe kwenye nyumba yake, nitawaleta hao. Lengo hawaji kumtumikia, anakuja kuwafurahisha kwenye nyumba yake. Angalia watu walivyokata tamaa kwa wakati huu, hawataki tena kusikia jina la Yesu linatajwa. Nini kimetokea? Ikiwa maabudu yanaendelea duniani kote na jina lake linatajwa usiku na mchana, na sisi tumekusanyika kulitaja jina lake, lakini angalia, unaweza ukatoka hapa ukajuta kuwepo hapa. Kwa nini hatufurahii katika nyumba yake? Maana yake madhabahu. Cheki alivyosema, nitawaleta hao, dhabihu zao na makafara yao yatakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Mambo matatu: agano, neno, madhabahu. Cheki, ukiomba nje na agano utakosa majawabu. Ukiomba bila neno hakuna utakachosikiwa. Ukiomba nje na madhabahu hayupo atakayekutazama. Lazima uweko ndani ya hayo mambo matatu. Nini tutamshawishi Mungu ili aseme hivi, kwa kilio hiki kilicholingana kutokea Kigamboni usiku huu, nini kimetokea? Kwa sababu tutakapoanza kulia, hatasikia kilio chetu, atasikia agano linalia juu yake, linamwambia saa ya injili ya uamsho Tanzania ili dunia kuokolewa imefika. Ili aje kwenye hilo agano, halafu atafute wahusika ndani ya hilo agano. Akija uwe na uhakika akukute uko karibu, ili akwambie hakuna mtu awezaye kuja kwangu pasipo kuvutwa na Baba yangu. Akikuvuta, anakuvuta kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendaje? Au tutapiga kelele tu halafu tutimize wajibu tumeomba, halafu baada ya kumaliza kuzunguka na kusema sasa mtasema lakini waliinuka wakina Tengwa na wakina Malendeja mpaka wakasema na miti. Ina maana Mungu alikuwa hawasikii.
Hawa jamaa walikuwa wanaigiza ama mpaka nchi imepigwa? Kumbe watu wamekataa kuja kwenye agano. Mimi nataka sahihi tuingie kwenye agano. Nakwambia hivi, sanduku la Bwana tunalo, lakini ni nani atakayewahi kuja kulishika hilo sanduku? Maana ndani yake kuna amri za Bwana, kuna sheria zake, kuna maongozi yake. Lile kopo lenye ile mana, maana yake neno liko ndani ya hilo sanduku. Ndio maana hatulali. Na sisi tulichomwambia tu Mungu, tukamwambia tu Mungu tusaidie, utuondolee usingizi. Tuko tayari kupeleka hili sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni juu yako. Wana wa Israeli walipoomba lileteni sanduku, lililetwa, lakini waliliacha likaenda na Wafilisti. Sijui ndani yako mambo matatu. Mtumishi Tengwa anakuja atakuonyesha hayo mambo matatu. Tunatembeaje? Tunaombaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tuko wawili. Ningekuwa peke yangu ningejieleza tu vya kutosha, si ndio? Maana yake Mungu amesema hivi, wapelekeeni watu wangu mambo matatu. Wapelekeeni walishike agano, walishike na neno, walishike na ile madhabahu. Watu wanaenda kuabudu, lakini madhabahu wanaoitolea sadaka ni ya kuzimu. Kama shetani amelitweza nguvu kanisa, ujue amesimamisha madhabahu katika roho. Watumishi, wachungaji na maaskofu na watu wao wanazitegemea. Angalia, wakitoa sadaka zinawafunga. Angalia, au soma tena hichi kitabu cha Isaya 56. Nitawafurahisha. Cheki, wanapoenda kufurahisha TB inatokea. Amesema hivi, nitawaleta kwenye hiyo madhabahu niwafurahishe. Ghafla kisukari kinainuka. Manake madhabahu. Mungu, kwa sehemu yangu umenipa, kwa msingi huu umenisaidia. Nimesema kila ambacho wewe ulitaka wasikie. Yamkini ulitaka wasikie namna hii, lakini ndani yako na ndani yetu hujapungua, na mtumishi wako anakuja. Wape masikio ya kusikia na moyo wenye ufahamu wenye kupokea, ili wakapate kuelewa watu wako hawa waliotoka katika majumba yao wakasema tunataka kusikia kwa Bwana. Mungu, nawe hujarara wala hujajizuia kutusikizisha. Mtumishi wako anaposimama, ndani yake umeweka chakula chenye kushibisha watu hawa, na ndiye atakayetuongoza kuomba kwa namna ambavyo wewe umemwekea maneno ya leo, ili watu hawa wapate kukufikia ulipo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana, kwa sababu bado uko katika madhabahu hii tuliyokaribishwa na wewe unatusimamia. Katika jina la Yesu Kristo, mtumishi karibu.